Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia afya njema mpaka kufika siku ya leo, alhamdulillahi rabbil alamin. Jina langu naitwa Abdallah Ramadhani Kundia, mkurugenzi wa taasisi ya Amana Muslim Welfare Trust iliyoko makao makuu Singida vijijini Ilongero. Taasisi hii ilianzishwa 2006 chini ya sheria ya wadhamini RITA kwa lengo la kusaidia jamii ya Watanzania kwa ujumla bila kujali dini, imani wala itikadi zao wala upande anakotoka huyo Mtanzania. Lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa ambaye anatuongoza vizuri, nchi na amani na maendeleo yanaonekana kwa macho. Hakika Mwenyezi Mungu ambariki sana pamoja na wasaidizi wake. Na sisi Watanzania kwa ujumla wake kabisa tunamwombea kila laheri kwa Mwenyezi Mungu ili apate afya na umri mrefu wenye manufaa na sisi Watanzania. Nchi inasambaa kwa kasi, maendeleo yanaonekana. Lakini lengo langu kubwa, taasisi hii haifanyi biashara. Lengo lake kubwa ni kuwasaidia Watanzania kwa ujumla ili wapate maendeleo. Ilianzishwa na mzee wetu ambaye kwa sasa ni marehemu Alhaji Mahami Rajabu Kundia, ndio muasisi wa taasisi hii na imejengwa kijijini kwake alikozaliwa. Taasisi hii inasaidia watoto yatima wanaotoka mazingira magumu kwa lengo la kuwainua katika elimu, wapate elimu ya ufundi, wapate elimu ya sekondari na wajiendeleze. Lakini pia tunashirikiana na serikali vizuri kwa sababu sekondari hii imesajiliwa na serikali ya utambuzi ili ijulikane na inaendesha kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo safari hii tumeandaa harambee kwa ajili ya ujenzi wa mabweni. Kwa nini tumeanzisha ujenzi wa mabweni? Vijana wetu wengi wanatoka sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo tunataka wao wanakaa pale wapate elimu ili waweze kulala pale. Lakini pia katika harambee hii tunataka tujenge na ukumbi ambao ukumbi huu utatusaidia sisi kama wanafunzi wanapokuwa wanakuja kwa ajili ya kufanya mitihani, kufanya makongamano, semina na mafunzo mbalimbali ambayo yanatolewa kwa njia ya mihadhara. Kwa hiyo lengo kuu ni kusaidia umma ili upate maendeleo kwa kushirikiana na serikali yetu. Kwa hiyo taasisi hii imeamua kufanya harambee tarehe 5 mwezi wa 10 2024 jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Mwalimu Julius Nyerere ulioko Posta. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wote kwa ujumla wake. Ndani ya harambee hii mgeni rasmi amealikwa Sheikh Shams Elmi. Nafikiri wengi tunamfahamu, ni shekhe mzuri ambaye ni katibu mkuu wa taasisi ya Dhirnain iliyoko Iringa. Na pia tumealika mashekhe wengine maarufu akiwemo Shekhe Alhadi Salum Musa ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya maridhiano taifa. Na pia tumemwalika mlezi wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu mstaafu mzee wetu Mzee Pinda, naye ndio mlezi mkuu wa hii taasisi, na uzuri wake pia aliwahi kufanya kazi na mzee wetu Mzee Kundia enzi ya utawala wa awamu ya kwanza wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo tunawaalika Watanzania wote kwa ujumla wao, tunawahudhurie katika hii harambee, lakini pia kwa sababu pia tumetawanya kadi mbalimbali zenye akaunti ya NMB, wale ambao pengine hawatofika wanaweza wakatumia katika hiyo akaunti. Lakini pia kwa sababu namba ya simu nitatoa pia, wale ambao wanahitaji kupewa namba za akaunti pia watapewa ili waweze kuchangia katika hilo zoezi. Kwa hiyo tumepata maombi mbalimbali, watu kutoka mikoa ya Tanzania, Arusha, Mwanza, Shinyanga, Tabora, Iringa, Mbeya, Songwe, Katavi, Lindi, Mtwara na mikoa ya Zanzibar wameamua kuja kushiriki katika hii harambee ambayo lengo lake ni kuwasaidia vijana wetu. Na hii ni miongoni mwa sadaka kama dini yetu ya Uislamu inavyoagiza. Hakika sadaka ni miongoni mwa ibada kubwa anayotakiwa kutoa muumini yote katika dini yake. Kwa hiyo naomba tuwakaribishe viongozi na wananchi mbalimbali waweze kuhudhuria hiyo harambee. Namba ya simu ni 0713 23 63 43. Kwa hiyo karibuni sana na kwa mahojiano zaidi nimetoa hiyo namba yangu ili tuweze kusaidizana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh.